Watu wangu ni aje? Leo tunaongelelea kama hizi marriage za online ziko valid for immigration purposes. So kama unataka nini? Unataka kupiga msee muoane, kama mkioana online virtually, ati uko Kenya, mtu wako ako US, kama hiyo kitu inaweza kuwa valid kufile paper zake za immigration pale hivyo, ukifailia spouse wako ama mtu wako be wako akuje hapa US. Sawa sawa. Hizi ma online marriage wanaziitanga proxy ama pia wanaziita nini, virtual marriages. Ni zile vitu zina happen over Zoom ama kitu ama hizi ma platform za online. Sawa sawa. So ukiamua kwenda online marriage, kuna kitu unafaa kujua, especially hapa hivi US. Si kila state ina allow online marriages. States kibao sana by the way zinasema lazima mkuwe hapo in person, lazima mfanye hiyo in person marriage, either mpige hiyo traditional wedding ama mwende pale kwa jaji nini, mkuwe pamoja personally. Lakini unajua mazee, through so many things inakuaga hawezi kuwa nini, hawezi kuwa ati hamwezi kuwa mahali pamoja, mkuwe kuna kitu pengine imehappen na uko pale Kenya, mtu wako ako hapa US, na inakuwa ngumu. Sawa sawa. Kuna states by the way kidogo sana zina allow online marriages, na zilikuwa especially time ya COVID zilikuwa zina allow kwa sababu huu wasee hawakuwa na travel na macountry maboda zilikuwa zimefungwa, so manini mingi zika lift ako kaban. Sawa sawa. Lakini after COVID na restriction kuisha, state mingi zikatoa. Ile state ina allow wewe upige marriage ukiwa Kenya na mtu wako apige marriage akiwa US ni state ya Utah. Utah ina allow all virtual marriage. So wewe mko mbali, unafanya over Zoom, as long as mko pamoja, mko online pamoja, Utah ina allow hiyo kitu ku happen. States mingi by the way hazi allow. So hapa ndio naweza kuambia mtu wangu, tafuta lawyer wako umuulize kama unataka kufanya marriage online kama hii state ni nini. Colorado by the way ni one of the other states inaweza allow online marriages. Lakini at some point before mnini ndio mpate license lazima mkuwe pamoja. Sawa. So umepiga marriage online. Ndio hiyo nini yako online marriage mazee ikusaidie wewe na be wako kupata papers, eh? Lazima uprove vitu mbili. Lazima uprove ati hiyo marriage iko legally valid. Namba mbili, ati hiyo marriage ni bona fide. Bona fide ni kumaanisha nini? Hiyo marriage ni legitimate. Sawa sawa. Ukipiga online marriage, sawa sawa, lazima una make sure, ndio make sure kama hiyo marriage ni legally valid, lazima umake sure ile jurisdiction mahali umefanyia hiyo wedo ni legal na itakupatia certificate iko legal. Certificate ikiwa legal, USCIS wataconsider. Wanasemaga mahali hiyo marriage ita take place, hapo ndio itaamua kama hiyo marriage ni legal. Sawa. But ukioa mtu online, mtu wangu, lazima umeet ka step kengine kanaitwa lazima mconsummate hii marriage, mtu wangu. Lazima upige mtu wako mavitus, lazima mkule, lazima mautamu buda, lazima mautamu ndio hiyo marriage kuja ikue valid, mtu wangu. Otherwise hakuna. Otherwise kama kanapigwa nini, kameenda draw, mtu wangu, ama umepoteza game. Lazima so mkisha marry online lazima mu make ma plans, mu meet pamoja, ni mavitu ni matoa toa toa ama ni aje? Si hizi vitu maze, hizi vitu ziko. Ukimarry mtu wako, hii ni kitu mpaka God amebless bana. Hii ni kitu God amebless. Hata pasi anawaambiaga, so anawaambiaga story ya toa. Toa ni muhimu. Toa ni muhimu na toa ni poa. Hakuna kitu mbaya na toa. Na sasa hapa hivi wanasema lazima upige toa ndio hiyo kitu ikuwe legal, mtu wangu, eh? Usipomalizia raba kwa kazi yake, wanasema hiyo kitu si valid. Sawa sawa. So ndio prove ati hiyo mlinini mlitoa toa toa, eh? Lazima uonyeshane matiko za ndege, manini, mahoteli, marisiti. Usipige mapicha za ma bed sheets na usiwaekee maze, usiwaekee ka tape kale ati ukiwa pale hivyo, ile tape ya kina Mollis alikuwa anasema nini? Mollis alikuwa usiwaekee tape ya Mollis, mtu wangu, eh? Wanataka tu nani statement ya landlord wako kusemaga alafu pia landlord asisemage ati Hao watu kutoka wakomboe nyumba yangu, nasikiaga tu mabati pa pa pa. Sivyo, si landlord asemi hivyo. Landlord anasema sasa nimewaona pamoja, wanakaa pamoja. Zile ma rent nini hizo ma agreement ziko pamoja, ma bills nini, mapicha hizo zote ndio zina proof mko pamoja. So lazima mkutane physically after kumarry online before hiyo kitu yenyu wa consider valid. Hii story ingine ya legitimate ni obviously unajua wedo, unajua marriage si siku moja. Marriage ni life bana. So hizi vitu mko pamoja, ma text, manini, mavitu mnafanya pamoja. Mnatumiana maleta kwenda kuona wazazi, manini, ma virtual hizi ma calls nini, hizo zote hizo documents kibao. Hizo ndio zitahitajika. Unazikusanya pamoja ndio ukituma mapepa zako, ukijaza I-120, nini I-130 yako pale hivyo na mtu wako be wako, uko na enough proof ya kuprove ati hii marriage ni ya ukweli. Hii marriage ni ya ukweli na hakuna nini. Hakuna amdanganyi. Hii story ni ukweli na hakuna kitu kingine. Sawa sawa. So ukimeet hizo vitu mbili mtu wangu, hiyo ndio kitu inafanya online marriage ikuwe legal. Hiyo ndio kitu inafanya online marriage ikuwe legal mtu wangu. Hey, kama una maswali uliza. Kama una maswali ya process ya kumarry, marriage visa, spouse visa nini, niliwekenga video kwa YouTube yangu inakushow the difference between a K1 visa na spouse visa, na nikakushow bei, nikakushow process nini. Kama hujaona hiyo video, ona hiyo video mtu wangu. Mimi niko hapa nikuchanue. Hey, ile kitu kingine nilikuwa nataka kurefer, kuna wale wase wanachezanga away game. Wale wase uchezanga away game, unajua ile kitu ninamaanisha. Hii online inaweza kuwa njia yenyu ya kuchomoka. Juu pale hivyo Kenya away match haitambuliki. Lakini hapa hivi kwetu away match inatambulika. If you know, you know. Mimi sitaki kuongelelea hiyo story sana kwa sababu hiyo na nini yangu na inaitwaje mi hiyo na Biblia yangu haziandamani. So mi sita dwell sana hapo. But watu wangu maze, kama hujapiga subscribe, piga subscribe mtu wangu. Nifuate. Mimi nakupatia story, nakupatia moto, nakupatia information mtu wangu. Hey, ndio tunasema gani aje? Shukuru ule mse anakufundisha kufish. Usishukuru sana ule mtu anakupatiaga fish. Juu mtu anakupatia fish leo, kesho una njaa. Mtu anakupatia nini na ndoano na nini? Anakufundisha kufish. Undo mtu mazee unafaa kukwama na yeye. Juu ni mtu anakuchanua. Na mimi niko hapa niwachanue watu wangu. Na ndio niwachanue, nipigieni motivation bana. Wacha likes, wacha comment, subscribe, ni show some love mtu wangu. Otherwise ni aje watu wangu, si simu nini? Si kamenyuria na kameisha. Tumalize hiyo story. Yeah, bless up.